Nashukuru kwanza, niwashukuru sana waandishi habari kwa kutenga muda wenu wa kuja kujumuika nasi leo hii. Leo ni siku muhimu katika hatua yetu ambayo tumeanza tangu Machi kuhusu Imbeju program. Mnakumbuka tulizindua program yetu ya Imbeju kwa kushirikiana kwa karibu sana na COSTECH na Tume ya TEHAMA ambao wamekuwa ni wadau wazuri sana na hii kazi wamekuwa wakifanya kwa muda mrefu. Lakini ubia ambao tuliingia nao una lengo la kuwainua vijana na akina mama kupitia programu ya Imbeju. Na hii program tulisema ina njia mbili. Kuna wale ambao wanapita kwenye mchujo kwenye mawazo bunifu kupitia COSTECH na Tume ya TEHAMA, na kuna ambao wanapitia matawini kwetu ambao tumekuwa tukienda kutoa mafunzo kwa wajasiriamali, akina mama na vijana nchi nzima, na hadi sasa wameshafundishwa zaidi ya 10,000. Lakini nichukue fursa hii kuwapongeza COSTECH na Tume ya TEHAMA kwa kazi kubwa ambayo wameifanya kwa kipindi kifupi. Baada ya kuzindua programu yetu, tulifungua milango ya watu wenye mawazo bunifu waombe ili waweze kupata mtaji wezeshi. Na nasema walikuja maombi mengi sana, maombi zaidi ya 709 waliomba vijana kwenye upande wa TEKNOHAMA na maeneo mengine. Mawazo yao yakachakatwa kupitia wataalamu wetu wa COSTECH na Tume ya TEHAMA, na mawazo ambayo yameonekana yako tayari kuwezeshwa ni mawazo ya vijana 109. Sasa leo hii nafarijika kwa sababu tumezindua programu ya wiki mbili ambayo kutokana na mafunzo, hii ni bootcamp, ni kama camp ya mafunzo kwa vijana wale ambao mawazo yao yamekuja kuona kama yanataka kuwezeshwa kwa ajili ya kupewa mtaji wezeshi. Watapata mafunzo mbalimbali ya ujasiriamali, mafunzo ya kuweka na kutunza kumbukumbu, mafunzo ya kujua umuhimu wa fedha, mafunzo ya kujua ukikopa ulipe, lakini mafunzo ya fursa zipi zipo kutokana na mawazo yao. Na vile vile watapata nafasi ya kunetwork pamoja, ambako wanajenga wigo wa wajasiriamali wapya wanaofahamiana kutokana na mahitaji yao. Sasa leo hii tumefungua programu maalum, tumepata wataalamu mbalimbali ambao watakuwepo kutoa mada hizo, na mmoja ni Dr. Mwasaga ambaye kutoka Tume ya TEHAMA, ni mtaalamu katika upande wa teknolojia, atatoa mafunzo. Lakini wako wataalamu wengine kutoka kwenye soko la mitaji, kutoka pale TMRC, kuna wataalamu ambao ni wazoefu watafanya mafunzo haya. Sasa leo hii ni matarajio yangu kwamba ndoto zao zinaanza safari, na tunatarajia mafunzo haya yawafanye kuwa vijana wenye kujiamini, lakini wanaojenga integrity. Biashara inahitaji uaminifu, inahitaji kuwa na nidhamu, na haya mafunzo ndio yanayofunguliwa leo. Sisi kama CRDB tumeandaa vizuri, na wataalamu wetu wa benki watakuwepo kuwafundisha upande wa kibenki sasa na upande wa jinsi gani ya kuwa unafanya biashara vizuri.
Labda tu pengine swala hili la uwezeshaji pengine ina maana gani kwenye sekta ya fedha, lakini pia na kwenye uchumi?
Unaposema uwezeshaji, tumekuwa tukiona tunaongelea ujasiriamali, na nchi yetu wafanyabiashara ni wengi sana wa aina zote. Tunaongelea wale informal na formal na semi formal. Kuna ambao wameshaanza biashara zao, lakini nchi yetu kutokana na sensa iliyotoka, wako vijana wengi na wako akina mama wengi ambao wana mawazo mazuri ya kibiashara, lakini hawajapata uwezeshaji, na ukitumia njia za kawaida za kibenki wasingeweza kupata fursa hizi. Tunaposema uwezeshaji, maanake tunawapa nyenzo au tunamuinua kutoka kwenye hatua aliyopo kuja kuwa mfanyabiashara mdogo wakati mkubwa. Nini maana yake? Naongeza ajira, yeye mwenyewe kujiajiri, kwa vijana wangu atapata ajira, lakini atapata nafasi ya kuajiri wengine. Lakini tatu, vijana wanaochipuka wanaanza kuwa na mawazo mazuri ya kusema ajira sio ya mwajiriwe ofisini, kuna ajira za kuwezesha mwenyewe. Maana yake viwanda vitaongezeka na fursa zitakuwa kubwa na uchumi wetu utaongezeka, lakini vile walipa kodi wataongezeka. Kwa hiyo informal sector itarudi kuwa formal sector, na ndio lengo letu kubwa.
Kule nje wakienda, watu walikuwa wanauliza, mbona nyinyi wenyewe hamjawekeza kwa vijana? Sasa benki ya CRDB kupitia CRDB Bank Foundation wameanza kuwekeza kwenu nyinyi. Tuhakikishe hii rekodi tunaiweka inakuwa nzuri. Tunafanya wawekezaji na wengine waje watuongezee mitaji iwe mikubwa. Hii mitaji tunayoanza kuitoa sasa hivi tuweze kutoa mikubwa zaidi, na nyinyi mringe siku moja mseme katika legacy zenu tulikuwa wa kwanza, tulijenga, kwa sababu hii tunajenga pamoja.
Tulijenga hii program na tunaweka historia kwamba watu wote waliotufuata sisi ndio tuliwafungulia njia.
Tulikuwa tunaangalia wazo. Leo tunaangalia wazo kwa maana ya ubunifu, lakini pia inaweza ikarudi. Umeona? Kwa tumeongeza kidogo kitu kingine kwamba inaweza ikarudi. Kwa sababu kocha tunakupa pesa, unakwenda unaboresha sampuli kifani yako, ukishamaliza hapo, tunaamini katikati hapo kupitia mafunzo mbalimbali unaweza sasa ukapata kibali kwa wawekezaji wengine including CRDB.
Traction, cha kwanza mtu atakuuliza kwamba okay, una kitu kizuri. Sasa huko nchini kwako nani anakitumia au nani anakiamini? Sasa kwa kuwa nyie mmefika katika stage hii, maana yake CRDB wamewaamini tayari. CRDB ni benki kubwa nchini, nadhani wote mnafahamu. Sasa kama CRDB wakiwaamini, yani mtakuwa mmefikisha katika eneo la traction karibu hata asilimia 60 au 70.